Corinthians 4 verse number 15. Mtu mmoja anisomee. Usikize sana kwa mafundisho ya leo, na ninajua ya kwamba ni sermon ambayo itabadilisha maisha yako. Father are not easily found. And by the grace of God, if you find one, treat him well. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo nataka kufundisha kile kinafanyaga mtu ajulikane ni baba. Because it means to be a preacher does not mean qualify you to be a father. Ndiposa unasikia Paul akisema walimu wanaweza kuwa 10,000, but kati ya wale kuwe na baba mmoja. Kwa hivyo nataka nikufundishe leo kuhusu topic ya father and son relationship, na nikufundishe kuhusu ya kwamba ukifanikiwa kumpata baba, treat that father well. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo siku ya leo ninaenda kufundisha kuhusu tabia zenye zinafanyaga mtu ajulikane ni baba. Maana kile kinafanyaga mtu baba, kuna tofauti between male and father.
Asante.
What make you a father is responsibility. Kile kinakufanya baba sio kuzaa. Kuna mtu anazaa lakini hachukui majukumu yeyote. Tofauti ya male and father ni ya kwamba baba anajulikanaga kwa majukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikigusia haya nitaguzia tu, it is a wide topic, lakini nitaguzia tu watu wawili sana katika Biblia. Nitaguzia kuhusu mtu anaitwa Elisha na Elijah. Elijah was a father. Elijah alikuwa na quality ya father. Lakini mtoto aliyezaa Elisha hakuwa na the spirit of the father. Elijah was a father. Lakini mtoto wake wa kiroho aliyezaa anaitwa Elisha alikosa kitu kinaitwa the spirit of father. Hata kama alikuwa na anointing mara mbili, alikosa moyo wa baba. Alikosa moyo wa baba. Na nitakuonyesha kwa maandiko kwa nini ninasema hivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Twende katika Second King 2. Nikisema maandiko, mtu mmoja anasaidia kufungua kwa haraka tafadhali. Second King 2 verse 23 to 25. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uangalie mtumishi huyu wa Mungu Elisha. Watoto wakamtokea akiwa njiani na wakaanza kumkejeli ama kumchezea, kipara, kipara, kipara. Bwana Yesu apewe sifa. Na kutoka pale aliwageukia na akawalaani. Na dubu ilitoka sijui from nowhere ikawala wale watoto. Bwana Yesu apewe sifa. A father always have what we call second chance, second thought. A father always have a second thought. Angekuwa na wazo huyu ni mtoto. Angekuwa na wazo hawa ni watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Father harudishi vile mtoto amekuja. Kile kinakuqualify kuitwa baba ni kwa sababu una uwezo wa kuona vile mtoto amekuja na kuweza kupambanua utarudisha namna gani. Tunaona kwa haraka kuliko aweze kutazama hawa aone ni watoto. Tayari mdomo wake ukaashiria laana. Fathers, they don't speak spells quickly. Na Baba yetu wa mbinguni ndio mfano njema. Anasema ninapimaga neno langu mara ngapi? Mara ngapi? Fathers.
Always have what we call second thought. Fathers wana uwezo wa kuhitiwa, awe so hit na aweze kunyamaza na ule uchungu katika maombi. It qualifies you to be a father. To preach and to become a father is two different things. Wapendwa, kwa kanisa zimesha majeraha za madhabahu. Ningekupatia watu nafasi waongee, wamejaa majeraha za madhabahu kwa sababu walijikuta kwa mikono ya watu ambao hawana mioyo ya baba. Jina la Bwana lipewe sifa. Immediately akageuka akawalaani. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyu mtu anafanya hiki kitendo, mwenye alimulea was a good father, was a good father. Na kile kinafanya niseme Elijah was a good father, nimefuatilia ushirika wao kwa Biblia. Anaambiwa keti hapa, nivuke pande ile ninakuja. Anamwambia kama vile Mungu aishivyo sikuachi. Is it not rebellion? Lakini alimlaani? Hakumlaani. Anamwambia fanya hiki, anafanya kile, lakini alimvumilia mpaka dakika ya mwisho, akampatia urithi. If we are looking for qualified people, ni kumaanisha mantle yetu hatutaona mtu wa kuashia. Kama watu kama Bakage, kama tunatafuta watu ambao wamekamilika. Yesu alikuwa baba, Petro anakata sikio na Yesu anairudisha, lakini Yesu hakuweza kuconcentrate na weakness ya Petro, aliconcentrate na neema iliyo ndani yake. Hata kama mna neema, nadhani niwaambie mko na udhaifu. Nisipokuwa mtu wa kuwachukua na udhaifu wenu, ni kumaanisha hii mantle sitapata wa kuashia. Kama ninaangalia qualified people, hakuna mtu utapata. Elisha alivumilia Elisha na udhaifu wake wa rebellion, wa kutotii. Bwana Yesu apewe sifa. But nataka uone mpaka dakika ya mwisho akaweza kupata kutoka kwake. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Tukisoma katika Second King 5, hapo mbele tu, hapo tu umetoka kusoma 5, verse number 25 to 27. Nataka sasa uone his only son, his only son, mwana pekee aliyekuwa na yeye. Sasa siongei kuhusu vote tu, naongea kuhusu his only son. Bila hata kwanza kufikiria. Unajua kile angetamka ndio kingefanyika kwa Gehazi. Angetamka msamaha, Gehazi angesamehewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa maana hana roho wa baba ndani yake, jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu amefanya wrong, immediately anasahau kila kitu. Na hapa sasa tunaona nini? Anaenda kaburini na mantle yake. Why? Aliletewa wana, hakuwatunza. Aliletewa wana, hakuwashikilia. Aliletewa wana, hakupima, hakupima. Miaka yule huyu mtu ameniserve, na hii makosa yote amefanya, moja amefanya. Haleluya. Haleluya. Miaka yote huyu mtu ameniserve. Sikatai amefanya makosa leo. Na sitetei dhambi, na sitetei makosa, hapana. Lakini ile miaka Gehazi amenitumikia, zile safari zote huyu mtu amenifuata, makosa ya siku moja, mistake ya siku moja ndio itafanya destiny ya huyu mtu ifike mwisho. Tena sio kwake, alilaani mpaka watoto wa watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unasikia Paul akiwaambia kanisa, be careful, be careful, wakati utaelewa na umepatana na baba, treat that person well. Because teachers are many.
Walimu ni wengi, walimu ni wengi. Hata kwa kanisa ya leo walimu ni wengi, but fathers are very few. Walimu ni wengi, wamerarua watu kwa madhabahu sana, wamerarua mioyo ya watu sana kwa madhabahu, wamerarua watu, wamejaa vidonda. Why? Because of lack of fathers in the altar. Kama angekuwa na moyo wa baba, angeweza kumrejesha Gehazi kwa msamaha. Jina la Bwana lipewe sifa. Na amfundishe jinsi huduma hufanywa, na amfundishe kitu kinaitwa patience, kwa sababu ukisoma hii maandiko vile anamwambia, hamwambii kuchukua gift ni vibaya, hapana, anamwambia, "Is it the time?" So mistake ya Gehazi sio kuchukua gift. Hata Elisha alikuwa analetewa gifts. Hata ndiposa alikuwa ameenda na gifts, maana kulikuwa kwa mtumishi. Hata si mnakumbuka watu wakienda, wale walikuwa wanaenda kuangalia kondoo, kondoo za nani? Kuangalia punda, walisema nini? Tuko na kitu ya kupelekea nini? So ilikuwa tradition kwa mtumishi kunaendagwa na nini? Na gifts. The only thing, hata yeye hamwambii amefanya makosa, anamuuliza ni wakati. So the mistake ambaye Gehazi alifanya ni kufanya kitendo kibaya kwa wakati. Ni majira ile alifanya ndio ilikuwa makosa, lakini kuchukua gift haikuwa makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akamuuliza, je, ni kwa wakati huu? Haleluya! Na hiyo ni sermon ya siku ingine. Ni vizuri kuelewa majira, ni vizuri kuelewa majira. Watu wengi wamekosa kuendelea kwa sababu ya kutoelewa na kufanya mambo kwa majira isiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Hata nikiwa mtumishi ni lazima nielewe ni majira gani. Majira kama haya tupo sio majira ya kuambia mnisaidie kununua gari. Hii ni majira ya kwanza tujenge kanisa la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wachungaji wengi wamekosa kuelewa majira. That is the topic of another day. Sitaki kufuata hiyo njia, but ni vizuri sana kuelewa nini. Na kwa sababu unasikia Biblia ikisema ya kwamba woe to the nation that leaders eaten in the morning. Hata wewe kwa biashara yako unafaa kuelewa majira. Unataka kukaa nyumba ya 10,000 na mshahara wako ni 15,000. Haleluya. Utajenga lini? Utatoka wapi lini kwa nyumba ya kukomboa? Fanya hesabu ya kile unapata, ujipime ile nyumba unaweza fit. Ni topic ya siku ingine, inaweza kukusaidia ukiishika vizuri, kwa sababu ukielewa majira, kuna siku moja Daudi akauliza Mungu, kwani nimeishi maisha ambayo iko juu yangu? Ukikaa maisha ambayo iko juu yako, it will cost you. It will cost you. Hiyo ni topic ya siku ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, the signs of the father. Na niko na haraka, naenda mbio kidogo. Andika wewe, unaandika. The father. One, they have big hearts for forgiveness. Qualification ya kwanza ya kujua mtu ako na moyo wa baba, anakuwaga na moyo mkubwa wa msamaha. Hatushindiagi kuongea kuhusu weakness za watu, tunashindiaga kuongea the strength of the people. Maana kama ni weakness, nianze kuwachambua moja baada ya mwingine hapa, hakuna mtu hana weakness yake. But as a father, I overlook weakness. Ninaangalia upande wa strength yako na ninashikilia the strength. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuwa na moyo mkubwa, moyo mkubwa wa kusamehe, moyo mkubwa wa kusamehe, kwa sababu kukaa na watu mwaka moja, mwaka mbili, mwaka tatu, hakuna malaika, lazima ukanyangwe, lazima wakukosee, lazima wakuhurt. Usipokuwa na moyo wa kuwasamehe na muendelee. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Si ati kwamba unakaakaa bado unakumbusha. Mtu mmoja asaidie kuwakisha sina cha juu ya video. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikaa ya kwamba utakaa kila wakati unakumbusha watu makosa yao, kubali kusamehe na ukubali kuachilia watu. The heart for forgiveness. Wachilia watu, wabariki. Wacha kuishi ukikumbusha watu the past.
Isaiah 43 verse 18 and 19. Msikumbushane mambo yaliyofanya nini? Kwa sababu I'm about to do a new thing. Kwa hivyo moyo wa baba lazima uwe na nini? Awe na moyo mkubwa na awe na moyo wa kusamehe. Ya pili, must have a lot of patience. Na asubuhi ya leo tumefundishwa patience ni nini. Kwa hivyo nadhani sitaenda hiyo direction, maana kama haujapata patience ni nini vile imefundishwa mara, lakini hizi tutaipata tu Second Peter na sitaielaborate maana imefundishwa sana siku ya leo. Hii neno leo Mungu ameitumana hapa. Second Peter, nifungulie Second Peter. Second Peter 3:9 kwa haraka kidogo. Fathers wanakuwaga na moyo wa patience. Second Peter 3:9.
Second Peter 3:9. The Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but his long suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance.
Amina. Ati hata Baba wetu wa mbinguni haharakishagi kulete hukumu. Kwa hivyo tunafundishwa nasi tukiwa mababa tusiharakishe ati nimeona udhaifu wako ninaharakisha kukujaji. Hapana, hapana. Yesu aliambia Peter, rudisha upanga mahali pake. Haleluya. Kama Yesu angekuwa na moyo kama wa Elisha, Peter angeitwa jiwe ya kanisa? Hangeitwa, hangeambiwa ya kwamba tu juu ya huu mwamba, hangeambiwa ya kwa Yesu hangeendelea na ile promise alikuwa amepromise Peter. Na uelewe ya kwamba time ilikuwa expired, hakuwa na wakati mwingine wa kuraise another Peter. That is how important it is kukuwa na moyo wa forgiveness. Maana Yesu aliwasha hiyo jambo na akaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unakuta ya kwamba lazima tuwe patience. Lazima tusiwe ya kwamba hatupatii watu time. Change require time. Ili mtoto akaweze kutembea. Tafadhali, hebu imagine mtoto kama yule wako baba nani, ati amke asubuhi moja mkiwa na Murugi, mkaone kameenda mbio. Haleluya. Na hakakuwa kanatembea. Si mtanipigia simu kuniuliza huyu mtoto ni wa kawaida, pastor? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yeah. Kwa hivyo hata ukiwa baba lazima uwe na hiyo mawazo. Hakuna mtu anainuka na kwenda. Be patient with the people. Be patient. Akianguka kidogo sio kumaanisha kesho hataenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, hapa kanisani nishavumilia na watu wengi. Wengine walikuja hata karibu wakashika Wakristo washirika wengine magoti, mashati. Haleluya. Lakini namuita kwa ofisi namwambia tafadhali uko na destiny kubwa tafadhali. Haleluya, wachana na hiyo shati kabisa. Na wale watu wa leo saa hii tunaongea Bwana amewainua, hawako pale tena. Hawako pale tena. Kwa nini? Walianguka kwa mikono ya watu, mtu anawavumilia na udhaifu wao. Nataka nikuambie licha ya udhaifu wako uko na destiny kubwa. Ni wewe ninaongea na wewe, hakuna mtu hana udhaifu. Huo udhaifu wako haidetermine mahali Mungu anakupeleka. Nikiwa baba ninakuona beyond udhaifu wako. Yesu kile kilikuwa kinafanya aweze kuelewa Petro. Kwa macho ya kawaida wewe unaona mtu wa fujo, unaona mtu wa hasira, lakini kwa macho ya Yesu vile ako na hasira na dhambi, ndivyo atakavyokuwa na hasira na kuhubiri neno la Bwana.
Amen.
Haleluya. Angalia mtu kama Saul. Saul huyu anaitwa Paul. Paulo, Biblia inasema ya kwamba wakati alikuwa kwa dunia aliua kabisa. Si ndiye aliua hata huyu Stephen. Bwana Yesu apewe sifa. Si ndiye aliongoza kuua Stephen? Lakini Mungu akimwangalia, Yesu anaona somebody who work with the passion.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye anakuja kanisani anaweka mambo.
Ukijaza huo moyo wake sasa Mungu, sasa injili ataifanya na fujo na atapiga adui na fujo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Yesu alikuwa na the bigger picture ya nani? Ya Petro. Kwa maana anamuona beyond, anamuona zaidi ya event. Haleluya. Kwa hivyo baba anavaa, ako na macho ya kuona mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. See, fathers are provider. They are supposed to provide for the family. Provide for the family. Provide quality food. They must learn to protect their children. We protect them through our words. They must show mercy and kindness to their children. Baba lazima awe mtu anapeana mkate. Haleluya. Lazima awe mtu ambaye ana provide kwa familia yake. Baba lazima awe mtu analinda, protect. If there is a father in this house, kwa familia yako nisikize jukumu na mnitengenezee semina ya wazee tafadhali. Kwa familia yako lazima uonyeshe ya kwamba you do protect your family. You protect them through your word. Hallelujah. Speaking good words. Speaking good words. Hawanenei vile walivyo, hapana, unawanenea vile unataka wawe. Haleluya. Baba anatofautisha kile mtoto anatenda na mahali angetaka mtoto afike. Kwa hivyo kuliko amnenee vile alivyo, anamnenea vile anataka mtoto afike na awe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo baba lazima moyo wake uwe na uwezo wa kulinda, protect, cherish, provide. Mtu ambaye maneno yake inalinda, inakinga through the words. Bwana Yesu apewe sifa. Can I tell you the truth? Nikiwa baba wenu wa kiroho na nyinyi mkiwa hata baba kwenyu nyumbani, mnisikize hii mahubiri inaenda sawa sawa. Usiwe baba careless. Tafadhali nahitaji semina ya baba tuongee kidogo. Usiwe baba careless kwa mke wako, kwa mume wako, kwa watoto wako. Careless words, careless words, careless words. Baba lazima ashuke maneno yake kwa familia, maneno yake kwa mke wake, kwa sababu maneno iko na nini? Na power. Praise be to the name of the living God. Ili ya kuonyesha mercy na kindness tutaiona katika Luka 15 kwa haraka. Luka 15 mstari wa 22. Luke 15. This is a good example of the father ambao naongea kuhusu. Huyu baba tukumbuke ni yule mtoto mkatili, amerudi, ameharibu mali, ameharibu vitu, alipewa utajiri, ameharibu wote, mavazi hata amekuja na ya nguruwe, usiongee, kunuka usiongee. Lakini hebu angalia baba anakimbia kuhug the son. Maana moyo wa baba unaona beyond. Moyo wa baba hauoni right now. Hauoni right now. Bwana Yesu apewe sifa. Anamhug, anamkiss, anambadilisha mavazi, anamvalisha pete mzuri, anasema kushijwe. Hakuna mahali baba tunasikia akikumbusha yule mtoto. Hata mtoto ni yeye anakuja na hii kisirani ya kusema ya kwamba ni treat sijui kama nini, kama nini. Maneno haya hausikii kwa baba. Baba anaona sana. Hallelujah. Kwa sababu the qualification to become a son is through the blood. Hallelujah.
Haiwezi fanya nini? Osheka. Kwa hiyo hakuna vile ule mtoto vile ati alikuwa anasema angetreatiwa kama mfanyakazi. It is not possible. A son will be always a... Sasa hebu angalia baba, moyo wa kindness, moyo wa kupokea mtoto, moyo mpaka mtoto anajihisi nyumbani. Zaidi ya vile alikuwa anafikiria atapokelewa, anakuta amepokelewa hata zaidi. Hakuna mahali baba anataja kuna pesa aliharibu. Hakuna mahali baba anataja kuna vitu aliharibu. Why? The heart of the father. The heart of the father. Because of the time interest, let me go to the type of sons. Wale mnaandika four types. Four types of sons. Bado tutaiona katika kitabu cha Luka. Character ya kwanza tutaiona tu katika kitabu cha Luka 15. Hapo tu tumetoka kusoma. Nisaidie kusoma mstari wa 11 mpaka wa 13. Character number 1. Tuone the character number 1. Now I'm talking about the character between the sons and the father. I'm dealing with the character number 1. Niko kwa tabia ya kwanza ya mwana. Tunaanzia na character ya kwanza ambayo ninaita mtoto mpotofu. Mpotevu. Alikuwa anaitwa mtoto prodigal son. Sijui kwa Kiswahili inamtoa namna gani. Nataka tuangalie character yake. Character yake ya kwanza ni ya kwamba hapendi kukaa karibu na baba. Huu ni mwana, ni wa nyumba hiyo, lakini shida yake ni moja tu, hapendi kukaa karibu na baba. Bwana Yesu apewe sifa. Umefanya mtu mpaka kiongozi kanisani, lakini ujiulize, kutoka hata pengine nilianza kuitana mikutano ya viongozi, hajawahi kaa mpaka mkutano moja. That is character of prodigal son. Kila wakati tukiwa na meeting kuna mahali anaenda. Kila mahali tukiwa ninawaita kuna mahali anaenda. That is the character of prodigal son. Wakati mwingine wote anaweza pata, kuwe na event mwingine anaweza pata, lakini event ya kukaa na baba hatakagi, hapendagi kukaa na baba. Hiyo ni character moja inaonyeshaga mtu ako na the spirit of prodigal son. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana kitu cha kwanza hapendi kukaa karibu na baba. Kitu ingine, hapendi kuona mtu akikaa karibu na baba. Mwenyewe hapendi na pia hapendi kuona. Haleluya. Yeah, hapendi. Utaona kabisa anaondoa watu kwa pastor. Utaona anaondoa karibu watu kwa wasikaribie mtumishi. Yeye mwenyewe hataki kukaribia pastor, na pia hawapendagi kuona mtu mwingine anakaa karibu na pastor. Moigaga ni areyendithĩrĩria, wanasemaga anajipendekeza. Yani they will talk things to hurt you, kuhakikisha ya kwamba wamekuseparate na baba. Wao wenyewe hawataki kukaribia baba, na kisha wao wenyewe hawataki kuona mtu anakaribia baba. Wanatakaga baba akuwe isolated. Bwana Yesu apewe sifa. That is the character of prodigal son. Sijaimaliza bado, ninaendelea. They always want to do their own mind. Wanatakaga kukuwa na ile kitu kinaitwa freedom. Sijui tutaihitaje kwa msemo wa leo. Children rights. Yeah, children rights. Haki za watoto. Haleluya. Yeah, wanatakaga kuwa huru. Hawapendi kuambiwa, wanatakaga kufanya mambo kwa mawazo yao. Wanatakaga kufanya mambo kwa mawazo yao. Sio kile baba anawaambia, sio kile Bwana baba anawainstruct, hapana. Wanataka kwenda kufanya mambo kivyao. Kanisani atatumika, sikatai. Kazi ya Bwana atafanya, sikatai. Ila hali tu asifanye kulingana na mawazo ya baba, afanye kulingana na mawazo. Wanapendaga kukua liberty, yani wakuwe ya kwamba hawaambiwi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana ile makosa huyu mtoto alifanya sio kuitisha urithi. Kama angeitisha urithi na akae pamoja na baba, nataka nikuhakikishie urithi haukiharibika. Makosa yenye huyu mtoto alifanya, nataka uunderline, ni moja tu, ni kuchukua urithi na kwenda mbali na baba.
Yule mtoto kama angechukua urithi na akae tu karibu na baba, baba akimwambia akienda kwenda kombo, anamrudisha, anamrekebisha, anamrudi. Lakini sasa kwa sababu hawapendi kukaa karibu na mzazi, yeye alichukua urithi na akaona baba ni kama anakataa atajirike, akaenda mbali na baba. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. They are only interested with the possession. Yaani matamanio yao tu inakuwaga tu kupata tu nafasi, matamanio yao tu. So wanaweza kosoa kila mtu, wanaweza ona makosa mpaka ya baba, wanaweza ona makosa mpaka ya viongozi wengine, as long as sio wao. The only, yani sijui kama ushaikaa chini na mtu mwenye hakosagi makosa. Iwe ni kwa ibada hatakosa makosa, iwe ni kwa meeting hatakosa makosa, iwe ni kwa mahali hatakosa makosa, iwe hata pengine ni mahali mko na mkutano na wewe ndio chairman, kuliko pengine tu achangie tu vizuri. Akifika kuulizwa leo unaonaje, lazima aseme kuna kitu hakikuenda vizuri leo. Hiyo meeting nyingine bado mkiwa kwa hiyo meeting ya sharing again, mumuulize tena meeting leo imeendaje? Hata leo ule watu etia pesa na watu etia muno. Yaani hawakosagi makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. They never, hawapendi hata wakiwa kanisani kusikia anything to bless their pastor. Wakisikia kuna any occasion ya kubariki mtumishi ama kufanya hivi, hata kama hawataongea, mioyo yao haipendi, hawapendi kabisa. Naweza kuta ya kwamba mkisema kuna programu ya kununua viti, hiyo anaweza nunua mpaka 10. Mkisema kuna programu ya kununua speaker, hata anaweza sema nitainunua peke yangu. Lakini mkisema kuna any program to do with the pastor, they have always, wanakuwaga na bitterness na their fathers. Wakati kuna jambo lolote linaendelea kanisani, maybe tuseme project, they are always busy. They are always busy. Kama kuna project yeyote, pengine tuseme fundraising ya kanisa, kuna kitu kinafaa kununuliwa kanisani, hiyo siku hata ukimpigia simu ako mbali sana. Hawapendi kuhusika na event za nyumbani. Hawapendi kuhusika na event za nyumbani. Wanapotezaga opportunity mingi sana. Wanapotezaga nafasi mingi sana. Maana nafasi zinatokaga kwa madhabahu. Kila wakati mtu amekosa kuwa kwa madhabahu, kuna nafasi anapoteaga. So wale wana, kwa sababu ya kuwa kule nje, wanapotezaga nafasi mingi sana. They waste a lot of opportunity. Twende kwa character ya pili. Hiyo ni character ya kwanza, hiyo tumemaliza. Character ya pili, the elder son. Huu tutamuona hapo hapo tu tumesoma mstari wa 25, anzia 25 uende mpaka 32. Huyu kijana wa pili ni mzuri isipokuwa makosa moja. Huyu kijana wa pili ni mzuri isipokuwa makosa moja. Makosa ya huyu kijana wa pili ni mzuri sana, maana kazi zote za nyumbani anafanya, kazi zote za huduma anafanya, kazi zote za Mungu anafanya, lakini makosa yake tu ni moja: hajawahi kuwa na mawazo ya baba. The heart of soul winning. The heart of soul winning. Kulete watu katika ufalme wa Bwana. Hafurahii watu wakitoka nje waingie kwa nyumba ya Bwana. Hafurahii kuona mtu ameokoka na ameanza kukua kwa ibada. Anauliza, kwa nini anainuliwa? Kwa nini huyu tu na alikuja juzi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini apewe hii nafasi? Sasa unakuta ya kwamba shida ya huyu kijana wa pili, hana moyo wa baba. Moyo wa baba ni wa kulete wengi katika ufalme, ni wa kuinua wengi katika ufalme, ni wa kufanya wengi waendelee katika ufalme. Sasa huyu kijana wa pili ni mzuri, kwa kazi ya huduma ni mzuri, kwa kufanya mambo yote ya Mungu ni mzuri. The only one bad thing na yeye, Hapendi kuona watu wakiinuka kwa ibada, hataki kabisa, hataki kuona. Ana moyo wa kupinga. Kwa nini ainuliwe huyu? Si walikuja tu juzi, si waliokoka tu basi tukimuona. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama ushaienda kuhubiri nyumbani kwa kanisa za Shagu. Wakati mwingine tunaenda kwa hata tukiwa mapasta, maana hautaenda ukijitambulisha wewe ni pasta. Nasikia mzee anakuuliza, "Tafadhali, haleluya, wewe kijana unataka kuniambia nini?" Haleluya. Yaani unakuta ya kwamba kwa sababu yule amekuwa kanisani miaka yote, ako na ile moyo wa kufanya nini? Kureject kile baba anafanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo huyu kijana ni mzuri, isipokuwa ule moyo hana, ni the heart of soul winning. Wapendwa, sote lazima tuwe na moyo wa kufurahia wakati kazi ya Mungu inaongezeka. Lazima tuwe sote na moyo wa kufurahia wakati Mungu anatuletea watu wana karama. Karama zitafanya kazi ya Mungu iende kwa haraka. Karama zitafanya huduma iende kwa haraka. Karama zitafanya kazi ya Mungu isonge. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima sote tuwe na moyo wa kuwakumbatia na kuwaonyesha wako nyumbani na kuwaonyesha kile wanafanya kinafaa. Haleluya! Maana huu ndio moyo wa Baba. Moyo wa Baba ni kuembrace, ni kupokea, ni kuencourage. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sasa huyu kijana alikuwa mzuri, shida yake ilikuwa hiyo moja peke yake. Nimetafuta makosa ingine yake nikakosa. Kwa hivyo ninaenda hiyo ingine C, ama vile unaiandika, kama unaiandika ya tatu. Huu mwingine ninamuita a stubborn son or rebellion daughter or son, whatever you may like. Hii tutaiona katika kitabu cha Deuteronomy 21 verse 18 to 21. Deuteronomy 21 verse 18 to 21. Kwa wale mnaandika, mnaweza andika, mtajisomea kwa wakati wenyu. A good example of that son is Absalom. Hii tutaona katika second, mtaenda kusoma kwa wakati wenyu juu ya wakati. Andika tu, utaenda kusoma kwa wakati wako. Second Samuel 13, uanzie 13 mpaka 37, iko na story yote ya Absalom. Absalom ndiye mfano mwema wa rebellion and stubborn son. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine Absalom alikuwa na the heart against the father. Alikuwa na moyo wa kinyume na baba, na baba yake alikuwa na moyo tu wa baba tu. Hebu imagine akiwa na moyo wa baba, hata ndiye anapatia hata Absalom nafasi ya kukaa pale kwa mlango akaribishe watu, lakini Absalom akikaa kwa mlango, nawaambia, na hiti tu ningepata nafasi. Sasa baba ako very busy, hana wakati wenu. Yaani anaongea tu kuhusu shida zako, lakini unaenda nyumbani na shida na hazijatatuliwa. Kumbe amewekwa kwa mlango aingize watu kwa nani? Kwa baba. Lakini kuliko aingize watu kwa baba, alianza kuiba mioyo, alianza kuiba mioyo, alianza kuiba mioyo kutoka kwa baba. Daudi alikuwa tu na moyo mkubwa. Daudi tu alikuwa na moyo mkubwa kwake, lakini akaanza kuiba mioyo, akaanza kuiba watu mioyo. Anawaambia baba ako busy sana, hana wakati wenyu, na iti tu kungekuwa na mtu ambaye ako na moyo, na iti ni mimi ningekuwa ningewasaidia. In fact, akawa anaiba watu moyo, mioyo, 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 mioyo. Jina la Bwana lipewe sifa. He was so much against his father. Kila kitu alikuwa kinyume na baba yake. Jina la Bwana lipewe sifa. The heart of Absalom. Praise be to the name of the living God. It is a very bad spirit. Ni spirit mbaya sana, maana inakuwaga always bitter with his father. Always against his father. Kila wakati anakuwaga tu anaona vile pastor hangefanya, anaona kile baba hangefanya, yaani anaona tu against, against, against. The spirit of Absalom. It is a very bad spirit. Ni roho ambayo inakuwaga ni baya sana. Jina la Bwana lipewe sifa. They never admit to the correction. Kama kuna kitu hawapendi ni correction. Anataka tu kile amesema na kiwe na kiwe na kiwe. Basi kama hakitakuwa, Utaona the true colors zake, anakuwa na moyo wa Absalom. Bwana Yesu apewe sifa. The heart of Absalom is a very bad spirit, na ni lazima tuikatae katika jina la Yesu, kwa kanisa na pia kwa familia zetu, tukatae hii roho katika jina la Yesu. Ya mwisho, na hiyo ndio ningependa na ningetaka kila mmoja ajiombee, the beloved son. Hallelujah. Hii tutaiona Luke 9 verse 35. Hii andika tu for your own time. Ile utanisomea nisomee 1 Corinthians 4 verse number 17. Hii ndio ningependa kila mmoja wetu tujiombee.